Lucky Mum family. Welcome again to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. So let me know where you are getting me from. Ndiye kwa sababu nimechoka kupika uji mara saba, kuosha nyoka na kuosha paka. Hiyo kitu inishangaza sana. I'm wondering, I just want to know, is there somebody somewhere? Esimba yaba kusiia reggae, you are welcome. Mercy, thank you. Leangeric, welcome. You can tap the screen, share the video, let's learn together. Any question you have about Gulf, watu wako hapa wa kujibu. Mimi nitasoma kutoka hapa, watu wako hapa kwa kujibu. And if you have any question, you can just ask. So this lady alikuwa anasema yeye anaosha paka na nyoka na anapika uji mara saba kwa siku. And I'm like, hii ni world gani? Ama hii ni Saudi Arabia gani? So I just did a video, I tagged that comment a video. Na watu wakasema like mamu ni ukweli. Nikaona mwingine anasema kuna rafiki yangu ako Tabuk pia analisha anaosha nyoka na kuwapea uji. I'm curious. I'm just curious and I want people to tell us. Kuna wale watu wamewahi kupitia mambo kama hayo. Kama umewahi fanya kazi Gulf, inaweza kuwa sio Saudi Arabia, inaweza kuwa ni Gulf ingine. Kuna yule mtu amewahi pika uji, anapikia manyoka uji na kuosha paka. What is your experience? Ama ni kitu gani umesikia rafiki yako akisema kuhusu? Juu hiyo kitu imenishangaza sana, nilikuwa nashindwa what? Yaani mimi nilikuwa nasema tu nimebaki kama nimezuba. The only thing I know yenye mimi nimewahi ona na macho mpaka nikapewa video hadi nikaongea na mwenyewe one on one ni mwenye alikuwa ananywesha paka damu. Anaingiza nyama kwa damu anapatia nini paka inalamba. But hii story ya kuosha nyoka na kupika uji mimi it was the first time niliona kwa comment section. Stella Kefa, hey mom, how are you mami, uko aje? Nimesikia watu wanasema wanapikia nyoka uji, wanaosha nyoka. So ninataka kujua, is there somebody mwenye ame experience kitu kama hiyo? Utakuja hapa utuelezee tujue. Kwa sababu sometimes kuna mtu anasema Mkenya kweli aoshe nyoka, Mkenya akubali kuosha nyoka. Sometimes unaweza jipata katikati. Mi hiyo sijaiona. Hello mom Harriet, how are you? Naona kuna watu wengine wanasema hiyo hawajawahi ona. Kuna watu walikuwa kwa comment section wakisema rafiki yao anafanya, mimi nilifanya. So can you give us exactly what's happening tujue? Tujue hiyo story iko. Hiyo story ya kupikia nyoka uji iko. Na ama BMW anasema mam, sasa uko aje leo? Niko poa nashukuru. Hii story ya kupikia manyoka uji Gulf ndio imenishtua tu. Because for me I never experienced it. Mimi nimesikia tu mtu akisema na nikaona watu wamesupport hiyo comment sana wakisema oh, rafiki yangu ako hivyo, hiyo ndio kazi mimi nilifanya. So kuna mtu ako hapa aliwahi pitia kitu kama hiyo atuambie. Then nimeona watu it is there, you can check it there. Yeah, thank you ma'am kwa hiyo topic. Hebu wajitokeze. Christine Kisingu ndiye anasema watu wajitokeze. Check on that box up there. Oh, the one on the chair. Is that not the one?
Which one?
That one.
I'm looking for a phone.
Ah, okay. So guys, I'm here. Mambo mpenzi. You see that there's a carton there. The big one, eh? That blue one. Up there. The one with clothes.
Yeah.
Check inside. Poa sana. Sheria anasema hi mami, hi, how are you? Nimekuja na hiyo topic na ndio nataka to discuss. Kama uko pale unataka kupanda kwa guest, you have an idea, you heard somebody saying anapikia nyoka uji, anaosha mapaka. Give us the experience. Experience gani ume experience ya kulazimishwa kufanya ile kazi yenye hauko comfortable?
Unaona? Tunataka kujua ni hiyo kazi, hiyo ni kazi ya aina gani, because mimi ilikuwa inaniogopesha. Watu walikuwa wanasema like mama usiseme ni uongo. Mimi sikusema ni uongo. I just gave the lady a chance akuje kwa inbox yangu kama kuna ka evidence. Saa zingine pia anaweza kosa kukubaliwa kuenda na simu pale, lakini kama ako free anaweza kunieleza, nitamsikiza, because mtu hawezi kuja aanze kuguess kitu kama hiyo akiweka kwa public platform kuwa anafanyishwa kazi kama hiyo. Na anaambia watu kuna kazi zingine unajipata unalazimishwa kufanya kwa sababu hauna pa kutorokea. Umejipata kwa nchi ya wenyewe, umepandishwa ndege ukafika pale, ukianza kuimagine huwezi tembea mguu kwenda. Unasema tu tuelezee ile kitu, at least watu walani, kwa sababu watu wengine huwa wako kuagiza. Harriet, unaweza fungua kamera?
Ati?
Unaweza fungua kamera?
Nani mimi?
Mm.
Okay.
Divi na Gisesa hana follower wa kutosha, Miss Faith ndiye anasema. Divi na mambo,
Poa sana.
uko aje? Kuna mtu anasema Shan Moms anasema good job my former head girl.
Niko
Hey, you, me I was the spiritual leader. People do confuse me with the head girl. I was the spiritual leader, my dear. How are you? Shan uko aje? So Divina Gisesa, wewe unaweza fungua kamera? I think Harriet hajafikisha followers.
Sawa, ngoja nione.
Okay. So Faith ni nini nakuchekesha? Faith unacheka nini? Yeah, so Harriet,
Yes.
ni hebu tuambie uko wapi mama?
Kwa Saudi.
Uko Saudi? Umekaa kwa muda gani Saudi?
Mm. Ati?
Umekaa hapo kwa muda gani?
Ati? Niko area.
Wewe network yako ni mbaya. Umekaa hapo Saudi kwa muda gani?
Namaliza mwaka moja next month. Saudi.
Wewe umewahi sikia mahali watu wanaambiwa ati wanaosha nyoka, sijui wanapika uji, wanaosha paka? Wewe umesikia kitu kama hiyo? Hiyo ndio topic tuko nayo kwa saa hii.
Mi sijasikia.
Huku Saudi job ziko less. Hujasikia?
Sijasikia.
Huku Saudi job ziko less ama ni nini my agent ananishow hivyo? Naona mtu anaandika comment. Kuna msichana alikuwa amecomment akasema yeye kazi yake ni kupika uji, sijui anapikia nyoka uji mara saba kwa siku na kuosha paka. So alikuwa anasema anahitaji msaada. So nikaona maybe this is a rising topic. Maybe kuna watu wanapitia kitu kama hiyo and they are not ready to speak, ama maybe kuna rafiki ya mtu amepitia. So ndio tulikuwa tunataka kujua kunaenda aje.
Mi
That is the topic we're discussing right now.
sijasikia.
Yeah. Eunice Kwamboka,
Yes,
mambo mama.
poa.
Wewe unasikia mahali tuko saa hii?
Yeah?
Unasikia mahali tuko saa hii?
Hapana.
Tuna discuss hapa, kuna tuko kwa show ingine hapo tunaongelelea vitu.
Oh.
Eh, umepanda tu.
Mm.
Divina, mambo?
Poa sana.
Uko wapi mama?
Niko Nairobi.
Nairobi kunaenda aje?
Uko poa?
Hamujaanza maandamano?
Bado hiyo maandamano hapana.
By the way, Divna, tuko hapa tuna discuss. Kuna msichana alikuwa anasema sijui anaosha nyoka na paka na anapika uji mara saba kwa siku. Sijui kama wewe umeisikia story kama hizo ziki happen Gulf.
Mm.
Mimi niliona jana mtu amecomment akisema mkisaidia huyo pia mimi mnisaidie. So nikataka kupatia watu.
Niliona kwa comment yako hiyo kitu.
Wewe umeisikia kitu kama hiyo haya pia wewe uliona?
Sijawahi sikia, jana ndio niliona kwa comment yako.
Wana huyu amesema hello, mimi nimeona jana na nikashangaa. So kila mtu anashangaa. By the way, kitu ilinishangaza juu huyo msichana nilimpea chance akuja aniambie, lakini hakunifikia. Lakini kuna wenye niliona bado wanang'ang'ana wakisema, oh, rafiki yangu pia anafanya hivi, rafiki yangu pia anafanya hii.
Mm.
So ndio maana nimekuja hapa at least nipatie watu chance.
Mm.
Unajua kuna vitu zingine watu wanasema, mtu ukisema ni uongo, mtu anasema huko huko, sio wewe unafanya huko. So at least I'm just trying to give this platform kwa watu wenye wamesikia ama wako na experience to rate from there, tuone percentage ya watu kusema hii iko. Unajua kuna vitu zingine pia watu wanasema tu kwa sababu ya kushtua watu na kuna zingine zinafanyika tu na ni za ukweli.
Eh, enyewe.
So that is why inataka watu wajue tu kuna vitu zingine zinaongelelewa, zingine ni za uongo, zingine ni za ukweli, but yule msichana bado hajani reach out aniambie kusema ukweli, like mom, this is what I'm going through.
Mm.
Hajanifikia kama anataka msaada ama hiyo comment yake, mi sijui kwa nini alicomment na bado hajani reach out kama alikuwa na hiyo shida.
Mm.
So hiyo ndio inanishangaza tu bado.
Mimi sijawahi sikia.
So unafanya nini Nairobi, Divna?
Niko kwa sister yangu.
Unakaa kwa sister yako ukifanya nini?
Nikukaa tu.
Umetulia?
Nimetulia tu.
Watu hawakai kwa masista yao wenye wanakutoshana wewe Divna.
Enyewe.
Kusema ukweli, si ndio? Wewe unaona watu wanasema wewe tafuta kazi wewe. Unaona Miss Faith anasema tafuta kazi wewe.
Kazi ndio tunatafuta, ndio tunaendelea kuprocess.
Si hata kuna yenye unaweza kufanya Nairobi, Divna. Kazi hata Nairobi ziko.
Kazi ziko Nairobi, lakini sasa tunataka tuende hizo.
Kazi hata Nairobi ziko.
Eh,
Ama unataka kujaribu za majuu.
nataka kujaribu hizo.
Si akuja Saudi.
Eh, Saudi nimejaribu imeshindikana.
Unaitwa
Sasa hii nataka kuenda Oman.
Saudi ni mzuri wewe.
unaelekea Oman. Hata watu wa Oman wameanza kukuita hapa comment section naona.
Sasa hii nataka nienda Oman ndio nilijaribu.
Kwa nini Saudi ni kukalia ngumu?
Saudi nilijaribu ilinishinda sasa.
Ulishaenda Saudia
Sijawahi enda, sasa hizi ndio tu niko mara yangu ya kwanza.
na hujapata time ya kuenda huko, hawajakukubalia?
Eh,
Process ndio imekuwa refu.
imekuwa refu saa hizi ni kugumu.
Mm.
Mm.
Wanawaambia aje agents wanawaambia aje?
Agent walisema saa hizi ni kugumu. Unajua hata mkipelekwa shule saa hizi wanapiki, wanafukuza wengine.
Kwani unaenda from which ground wanatumia ground gani kwa kufukuza?
Eh, si wanasema umeanguka mtihani.
Kwani kuna mtihani?
We, wewe usiseme Debra huko.
Hata sisi tulifanya mtihani.
Ngoja, hebu kwani nyinyi mlifanya mtihani gani na sisi tulifanya gani?
Hata sijui.
Eh?
Tulienda huko kwanza, nilienda huko nikakaa siku 3. Eh, walitupiki piki tukatoka.
Ama walikuwa wanawaangalia sura?
Hata sijui.
By the way, nimeona hata watu wakisema ati namu iko mtihani nea akai. Damaris wapi hapo?
Nakwambia ni kugumu. Ni kugumu.
Kwani mlipewa kitu mkaandika mlipewa nini?
Eh, ni kuandika tena, ni kuandika tena kupewa mtihani kabisa.
Yaani siku 3 wewe ulikuwa umesoma nini?
Eh, wacha tu. Sahii wacha tujaribu Oman tuone.
Ah, ah. Sisi tunawatakia mema. Unajua kuna vitu zingine sijaelewa. Yaani watu unajua sisi tulikuwa tunaenda hiyo training, tunakaa training, tunakula.
Eh,
Alafu hiyo mambo ya mtihani ni after mkienda kumaliza maliza.
Na kama uko na weight pia hawataki. Hawataki watu wazito, hawataki watu wanono.
Kuna wenye hata tulienda huko wanono,
Mm.
hata sasa sijui kunaendaje, lakini saizi Saudia ni kugumu kabisa.
Oh. Kuna mtu ananiuliza, Nancy anauliza, Debra uko wapi? Mimi nakaa Tanzania mama. Mimi ni mtu wa mchele, nauza mchele sokoni. Kuanguka hata hiyo mafunzo hakuna kitu. Unajua wale watu wenye wanafundisha training sio watu wenye wamelala. Ni mtu yeyote tu anaweza tokezea, hata wengine hawajawahi enda Saudi. They are just imagining. Mtu anakuja tu anakuambia tu kitu yenye haelewi, yeye mwenyewe hajaifika pale. So mimi hata wenye wanafundisha wale huko kwa training hakuna mtu anajua kitu anafanya. Wale ni watu wanabahatisha tu kwa sababu ni biashara.
Unajua ni hivyo tu wanafundisha tu maana saizi ni notes tu za shule kawaida, mna copy notes.
Mna copy notes na sasa si kuna wenye hawajui kuandika.
Nakwambia hiyo ndio kazi saizi, mwalimu wanaingia kama walimu wa shule ukweli.
Kumaanisha tu Saudi imekuwa tu university ingine, you have to do exams ndio ujoin. Tuseme tu hivyo.
Ndio hivyo, iko hivyo.
So haya, Harriet anasema hao watu wamesota sana. Sahii Saudi ni kunoma. Ndio mimi naendelea kusoma hizo comments zao. Sasa Divina, wacha nikuulize Divina. Najua kuna watu wana watch hapa walikuwa wanataka kwenda Saudi ama wengine wameshatafuta passport, wengine wako kwa inbox yangu wakiniambia like mom tusaidie kupata passport. Ya wanakuja at good morning class aki shule za Saudi. Nasikia. So nataka Divina ujibu maswali hapa usaidie wale watu wenye wameshafungua macho hivi wanaelekea Saudi Arabia. Maybe hawajaenda training. Wewe ulikaa siku 3, kwa hivyo mlikuwa wangapi wenye mlikaa siku 3?
Unaona hiyo siku yenye tulitolewa sisi,
Eh.
nilienda huko tukakaa siku tatu, tukapewa mtihani hiyo siku ya tatu, tukaambiwa tuende nyumbani, hatujui kuandika, hatujui kusoma, tuende Saudi, wanataka watu wenye wamesoma.
Nilikaa si miezi 2.
Na huko ni
Haujui kuandika nini jina lako ama nini?
sio jina hiyo sasa, notes kusoma nini, English, vitu kama hiyo.
Kwani wewe hujui kuandika Divina ama nini?
Watu tulitoka huko wengi.
Ngoja, wanasema leteni vitabu zenu nione vile mnaandika.
Hapana, unaona mkikaa tu shule
Eh.
mwalimu wako tu kawaida,
Divina amehang.
yaani mko tu sawa. Eunice, unacheka nini? Kwamboka unacheka nini?
Nacheka hizo shule maanake
Kisu. Hakuna kitu serious pale. Practical gani? Wewe mwenyewe ameenda kwa nyumba ya Mwarabu. Waarabu wako na wao ni tofauti tofauti, kila mtu ako na nyumba yake, iko na vitu vyake tofauti tofauti. So hakuna mtu atakwambia huko training ati hizi nyumba ya Mwarabu inakaa hivi, kuna hizi vitu. Unaambiwa hii ndio kijiko, hii ni uma, hizo vitu zenye hata zingine hutawahi kuuza ukifika pale. So nilikuwa naulizia Divina so that at least aambie wale watu wenye wanaenda pale. Kama hujui kuandika, lakini sio kuandika, ninajua wale watu wako pale shule wengine wako tu na attitude yao. Mtu anaweza kukuangalia tu hivi na kuambia wewe hufai kukaa hapa. Anaweza kukuangalia tu. So nilikuwa nataka kujua ndio Divina vile ameeleza. Sasa hiyo kusoma, kuandika, anachukua kila kitabu ya mtu aseme wewe hujui kuandika, kaa kando ama. Yaani hiyo hiyo
Sio kukaa. Unaona hiyo siku mkipewa mtihani, sasa hiyo siku ndio tulipewa mtihani, tukaitwa ajenti yetu akaitwa, tukaitwa sasa, tukaambiwa tuende nyumbani. Saudi nataka watu wenye wamesoma.
Kwa hivyo ni certificate wanaona. Unajua kuna kitu ni sielewi hapo, ni mnaenda na certificate na hiyo mtihani mnaanza kufanya saa ngapi na siku 3, kwani umesoma nini unafanya mtihani?
Hiyo mtihani tulifanya ilikuwa tu saa asubuhi hivi.
Ah. Unaweza kumbuka hiyo question yenye mliulizwa hata moja?
Hata siwezi kumbuka.
Aki wewe uko funny. Hivi na wacha kukua.
Huyu ako wa shule, huyu alikuwa na ameenda matembezi.
Sikuenda matembezi.
Ngoja. Hey.
Ulikuwa umeenda matembezi.
Sasa huwezi kumbuka question yenye muliuliza yenye ukasema uanguke, yaani yenye ulianguka. Lakini vile wewe unatuchezea. Na unajua vile ninaulizia watu maswali wenye wanataka kuenda Saudi Arabia saa hizi wapate information. You are just hiding with the information kwa nini?
Hapana, wacha waende shule wajaribu.
Lucky ma'am.
Kwa niaba yangu mimi.
Lucky ma'am, unajua kwa nini Divina alitolewa? Maanake mtihani venye iliekelewa kwa meza, hao sasa masupervisor wanazunguka kwa madarasa wakiona umeandika jina lako, unasoma mtihani, unaandika.
Eh, eh.
Sasa najua tu ali make sure huyu hakujiandika, hakusoma maswali na wakajulikana hawakusoma, hawakwenda shule na hawajui kusoma wala kuandika.
Mam Deborah, mambo.
No wonder wakatolewa. Si kama kitambo venye ati ungeandikia mtu mtihani ama umfanyie chochote.
Kwani amehang huyo?
Saizi hakuna hivyo. Saizi hao masupervisor wanazunguka, wanahakikisha we mwenyewe umejiandikia, umesoma swali, umejifanyia kila kitu.
Deborah.
So si yeye peke yake. Sasa hawezi jitoanisha hapa aseme ati hakusoma maswali ama hakuweza kuandika, ilhali yeye hakuelewa hizo zote. Walitolewa sababu hawakuelewa kuandika, kusoma maswali, yani ni wale watu hawakusoma.
Kwani amemute?
Ni watu wengi mimi nilisoma na wao na hawakuweza kujiandikia.
We Favored, we Favored uko wapi? Nataka ufungue kamera, niko na maswali kwako.
Niko Saudia na sijafikisha followers. Nilikuwa nataka nielezee hiyo mambo na paka cause mi kwenye niko kuko na paka.
Okay. You have the floor.
Sasa nimesikia ukielezea watu wakisema kuna kwenye kuna paka, nyoka, but kwangu kwenye niko kuna paka na kuna ndege hawa nyoni. But huyu paka wangu kuna ile masaa
Mm.
Njiwa.
yenye unamfaa umlalishe na kuna ile masaa yenye unafaa umwamshe. Nayo kumpikia huyu simpikii.
Na kuna masaa inafaa umwamshe.
Unisamee Favored kwa kucheka. Favored unisamee tu kwa kucheka, si kwa ubaya. Na unajua kwa nini nacheka Favored? Ati kuna masaa yake ya kulala, unamlalisha na nimewacha.
Wacha kucheka. Wacha kucheka.
Paka ndio inalala ama ni hizo ndege?
Niambie tu Favored, nilikuwa nacheka, unisamee tu. Tuendelee. Sawa Favored, endelea.
Eh,
Ndio nasema aje, sijui kama mnanisikia, network yangu naona ni kama inapotea kidogo.
eh, mbona nayo ile natire.
Eh, eh,
Na bona natire mbokiraiga.
Nasema kwangu niko na hao na huyo niko na paka mmoja, walikuwa wawili, mmoja mimi nikamgonga na akakufa akatupwa na huko. Nikabaki na mmoja. Huyu mmoja ako na mahali pake pa kulala kama kitanda penye unafaa umwoshee hizo pillows na blanketi yake, ako na sahani zake na ako na place yenye anafaa ajisaidie.
mm, mm,
Sasa kumpikia simpikia, ako na chakula zake, but kuna ile masaa nimeambiwa na Mwarabu, ikifika saa 3 ya usiku umchukue huyu paka uende umlalishe kwa kitanda yake, na ikifika 6 unafaa umwamshe umfungulie. So kuna time nilitaka nijaribu nione na kwani nisipompeleka hiyo masaa ya saa 3 ya usiku anaweza fanya nini, ama nisipomfungulia hiyo masaa ya 6 asubuhi anaweza fanya nini? So sijui hawa watu wanakuanga na vitu zao aje, 'cause huyo paka ikifika saa 3 anakutafuta, anakuja tu anakuzunguka kwa mguu kwa mguu kwa mguu mpaka umuinue uende umlalishe, na ikifika 6 atalia tu ndio umfungulie tu atoke.
Kwani hakuna sauti hapa? Sisikii sauti.
Nani asikii? Sophia, wewe ndio usikii. Watu wa tap screen ndio nini yetu isihang. Tap the screen, share the video. Pia mimi mwenyewe naweza tap. Unajua eh. Okay, Divina. So, it's okay. So, what a favor nikuulize. Favor, unajua nilikuwa nacheka kwa sababu nilikuwa nasikia kama kitu ilikalia funny ni wakati ulikuwa unasema ati una masaa ya kumlalisha na kumwamsha.
Eh,
So it's like kwani huyu ni mtoto?
eh.
Kwani huyu ni mtoto ndio nilikuwa nacheka.
Unambeba kwanza, kwanza unambeba.
Ni mdogo ama ni paka mkubwa? Anatoshana aje?
Si mkubwa vile, ni paka tu mdogo, but si mdogo yule ati unaweza sema ni paka wa kuzaliwa, ni paka tu unaona. 'Cause nikikuja hapa niliambiwa ako na miaka 2 tangu aletwe hapa. Sasa mwenye nilikuja nikagonga akakufa alikuwa mwenzake.
Mm.
Cause mi sikuwahi ipenda mapusi, kwanza hizo mavitu zao zinakuanga kwa mdomo,
Zao zinakuanga kwa
kuniguza kwa miguu.
Ngoja.
Nilikuwa sitaki. So nikipanguza nikamgonga huyo mmoja.
Ulimgonga wapi?
Si kichwa, mimi siku nilidhani tu ni hawa paka tu kama wa nyumbani.
Hata sisikii chochote. Kwani mmenimute?
Sasa mimi na hasira zangu
Ulisema pia tusicheke mpaka hiyo. Hadi hiyo tunaweza cheka.
sasa
Yeah, uko serious.
nilidhani
Ngoja. Sasa alafu sasa alikufa saa hiyo hiyo ama alikaa?
tena ako na jina yake, ukimuita hata I wish niko na nimefikisha followers nimuite. Kama ningekuwa nimefikisha followers ningemuita mumuone. Eh?
Mm. Na si watu wamfollow ndio afikishe followers tuoneshe huyo paka hata sisi tumuone.
Eh.
Unajua yani kuna vitu zingine zinanishangaza.
Naongea na simu.
Na wakati sasa alikufa saa hiyo hiyo ama alikawia ndio akakuja kufa baadaye?
Nilimgonga ni kama nikamgonga vibaya kichwa, hakukufa immediately. Sasa venye nilimgonga si alinitorokea, sasa akaenda akalala mahali chini ya kiti.
Mm.
Nao hawa wakakawia bila kumuuliza huyu paka mwenzake kwani ako wapi hatumuoni.
Mm. Mama Chris, thank you for the rose.
Mimi nikajifanya sijamuona, but ni kama wao walijua tu nishamgonga. Sasa venye kuna ile siku yenye mtu anatoanisha viti kama nikamgonga kama leo na kesho yake ni ile siku ya kufanya generous.
Mm.
Unajua kuna zile time yenye unafaa utoanishe viti usongeshe hivyo. Sasa siku yenye ilikuwa inafuatia ilikuwa ni songeshe viti na nilikaa bila kumuona na wao wakaona simuoni. So kesho yake asubuhi venye niliamka kusongesha viti ndio huyo paka nikamuona, nikaita huyu shosho wa huku. Akasema huyu lazima uwe umempiga.
Guys, follow Favor, follow Favor.
Huyu ni kama ulimgonga.
Follow Favor anaweza tusaidia sana kujua.
Lazima uwe ulimgonga.
Mm.
Sasa akapigia wasichana wake wote, vijana wote, mfanyikazi huyu amegonga huyu pusi nini nini nini. Sasa walikuja huku ni kama binadamu amekufa.
Mm.
Si ndio wakaita hawa wahindi wa huko wa kuosha magari, akakuja akatoa, akaenda akatupa.
Kumbe ilikuwa serious hivyo. Walikujamia sasa, walikujamia.
We kelele, niliambiwa unajua huyo pusi ni pesa ngapi? Huyu mwenye amebaki hapa, huyu pusi naambiwa amezaliwa Amerika.
Mm.
Na huwa anapelekwa anadungwa zile mashindano, anaoshwa huko nje, alafu analetwa.
Thank you Mama Boys.
Kuna siku zenye huwa anapelekwa.
So kwa hivyo kama ni pesa mingi au yani kwa hivyo anafaa kuishi juu ni wa pesa mingi.
Si hata hawa ndege si huwa nawaosha, wako na kachupa kanakaa ka spray. Asubuhi ukiwaoshea vyakula, uwaekee vyakula, unawapulizia hiyo maji kama ni kuwaosha mwili.
Kwani ni ndege gani hao? Ni doves.
Utu birds, hawa birds but wale wadogo, kuna wa yellow na kuna wa navy blue.
Mimi nimebaki kama nimezubaa.
Sasa unazubaa nini? Hebu nione hii kitu kama inaweza fungua kamera, cause mi siwezi ogopa, niko hapa na shoshu.
Guys, tap screen. Tap the screen, tap the screen, you follow, follow Favored, follow Favored, we are learning. At least hii story yako maybe inaweza saidia mtu mwingine. Maybe unaweza kuwa hauko peke yako. Follow Favored sister. You follow her aweze kufungua kamera, afikishe time ya kufungua kamera at least. We are learning vitu zenye zingine unajua tunaonanga kwa comment section tunashangaa kwani hii ina happen, hii ina happen, hii ina happen. But watu wakifunguka roho unasaidia mwenzako mwenye ako na
Si Si stori za jaba but mi sijai hao wenye wanasemanga nyoka mi sijaiona nyoka. Hata hao wenye wanasemanga kuna room wameambiwa wasifungue hiyo sijaiona hapa. But sasa mimi penye niko kuna huyo paka na kuna hao ndege.
mm. Na hao ndio wanakula nini leo?
Si unaona hata mwingine anasema, si unaona hata mwingine amesema ukweli, hata mimi niliosha hao ndege na pia naosha dogi.
Mm.
Huku hakuna mbwa, huyu Mwarabu hawezi eka mbwa, ni haramu.
Kuna mwingine anasema kwani huku kuna dogi, kuna wenye wako na dogi.
Eh, kuna wenye wako na za nyumba.
We are just learning. Watu follow Favored, follow Favored, tap the screen, share the video. At least watu ndio watu waache uoga. Kuna ule mtu mwenye anafanya, unajua usipoambia mtu mwingine pia anaogopa.
Where is he? I cannot see that favor you are talking about.
Vitu zingine mtu anasema mi nimekuja kazi, sijakuja kama ni mambo zao haziezi nishika cause niko na imani yangu na ninaomba Mungu wangu.
Yes, habari zenu.
So kama we ni mtu wa kuogopa, kwani mi nikiosha huyo ndege nitakwama hapo? Si mi naamini Mungu. Naosha ndege zao nazipea chakula bora mwisho wa mwezi mie wanipee mshahara yangu. Alafu kama ni pusi namuoshea hizo sahani zake nimwekee chakula na ni lazima hawezi kunywa maji ya kulala, lazima umwekee maji safi kila siku. Na tena utoe hiyo uchafu yake kama amepupu, kuna kale kakichungi unachunga nayo, utoe hiyo mapupu, hiyo mchanga ubadilishe hivyo. So watu wengine wanakujanga, yani ni kitu yenye hatujazoea huko nyumbani Kenya, but ukikuja hapa saa zingine unasema mi nimekuja hii kazi, usimwonyeshe Mwarabu ati we unaogopa. Cause hata huko nyumbani kuna wenye wanaabudu hizi vitu. But kama wewe imani yako hakuna venye inahusikana na mambo kama hizo, hakuna chochote itakufanyia. Wewe mwekee chakula, muoshe, ondokea, mwisho wa mwezi pata zako. Na mi sinanga shughuli nazo.
Na hiyo nini inakuwa imewahi kuwara? Hiyo pusi imewahi kuwara?
Haijai ni gwara. Hii ni kama iko trained.
Mm.
Si ninakwambia hata ukiita inakuja.
Mm. Okay. At least we are learning.
Eh.
Ndio maana nataka watu wasome hapo, kwa sababu ule wa nyoka anasema anapika uji, pia kuna mtu alisema anapika uji, ndio hiyo ninashangaa na hiyo uji akipikia hiyo nyoka, yeye ndiye anaenda anaipatia. I want people wenye wako na hiyo experience wakuje vile Favored amekuja. You can follow Favored and kuna information inaweza tusaidia. The same me kama Favored, hata mimi nafanya hivyo. Queen anasema hivyo. Queen, na wewe unaweza tuelezea kama paka yako ni hiyo, usiseme kama Favored, kwa sababu Favored ni yake anasema. Hiyo hiyo yako ni tofauti na yake. So kwa hivyo
Yangu haina mambo mingi, kuiosha sioshi, iko na box yake, time ya kwenda kuoshwa na iekanga kwa box yake, iko na tumashimo hivi naweza. Nikifikisha followers nitakuja tu hapa na niwaonyeshe. Inapelekwa, alafu sasa inaletwa. Ikiletwa iko na chakula zake, iko na vijisahani zake, iko na kakitanda yake yenye unafaa uioshe na pillow na nini hivyo. Alafu kama ni hizi ndege, si ziko na ile nyumba ya ndege, si mnaona hiyo nyumba iko na nini ya kuhang mahali kwa kichuma. Hizo ndege sasa unazioshea, unaziekea maji na chakula, alafu ziko na hiyo chupa iko na maji, but hiyo maji huwezi iekea ziosha na hii maji ya tap, wanasema iko na chumvi. So unaweka hii maji yenye wenye wako huku wanajua hii maji ingine yenye inawekwa kwa dispenser. Unaiekea hiyo maji unazispray kama kuziosha. Hivyo tu, ni nini itanifanya nisiendelee na siku mimi nigojee mwisho wa mwezi nipate mshahara yangu?
Na umekaa hapo kwa muda gani mama?
Saizi niko na mwaka na miezi 7.
Na kazi yako imeingia kwa damu.
Na tena hiyo kazi yote nafanya na niko na shosho mgonjwa kwa hii nyumba. Hii nyumba tunaishi shosho wawili. Kuna shosho yani ni kama walioreka, shosho mmoja alikuwa tasa naye huyo mwingine huwa anazaa. Huyu tasa akakuwa kilema kwa miguu haezi tembea. Ni mimi huwa namfanyia kila kitu but kama ni chakula anajipee, ni kumpeleka choo namweka kwa wheelchair nampeleka namuosha kama amekalia kwa hiyo bakuli alafu namrudisha. Hivyo tu na siku zangu zinasonga.
Kuna mwingine anaitwa Claire hapa anasema hizo ni majini tu, hakuna paka hapo. Claire, mbona unaweza kuwa umesema hivyo? Unaweza panda hapa juu tuelezee.
Sasa hata kama ni majini ni zao si zangu. Mi niko hapa kazi. Ukiweka hiyo maid
Wewe uko job. Wewe uko job.
ukiweka hiyo maid siwezi hata kulala, but mi namwamini Mungu.
Guys, sim simfollow Favored.
So kama ni zao, kama ni zao ni zao.
Simfollow Favored atupatie nini story yenye inaeleweka hivyo. Mtu mwenye anapatia mtu nguvu. Tap the screen you follow Favored. Follow Favored, at least we are learning something from her. Wale ni wale watu at least utatolea watu uoga ndani yao ukijaribu kuelezea.
Mimi hii si first time Lucky Mum, hii si first time yangu kusafiri.
Yeah.
Nimesafiri Bahrain nikamaliza miaka zangu 2, nikasafiri Qatar, nikaenda nikakemboi, nikashikwa, nikasafiri Lebanon, huko nikapatiwa mbwa niwe nikilala naye, nikahepa na nikarudishwa Kenya.
Sasa niko hapa Saudia. So mi sionangi big deal watu hapa wanalialia mambo na kazi ya Mwarabu. Kama umetoka kwenyu ni shida imekuleta, but ukipata shida hapa, kuna shida unaweza vumilia na kuna shida zenye unaweza jitoa. Saa zingine ni sisi huwa tunajicomplicate. Kuna time niliingia kwa life nikasikia msichana mwingine anacheka tu ati anakunywa maji na kobos. Kwani contract yako haujasoma vizuri basic needs zenye unafaa? Siku ya kwanza ukiingia kwa Mwarabu ujionyeshe ati yeye ako na sheria yako na we huna yako yenye unafaa kufuata. My friend, utakufa. Hata kama ni hiyo pesa unatafuta unajiumiza tu bure. Inafaa mtu asome contract yake, aelewe kabla ujifanye hapa unacheka unakula kobos na maji, damu itaisha kwa mwili, pesa yenye unatafuta utaenda hospitali. So watu wengine wanapenda tu kujiumiza kujiumiza.
Favored, wacha nisome hiyo comment. Niko na swali kwako. Kuna mtu anasema akuwe na paka asikuwe nayo. Lydia anasema hivi, akuwe paka asikuwe paka, mimi niko na paka hapa inafungua mlango, lakini hiyo hainihusu.
Kabisa, maanake anajua chenye imemtoa nyumbani. Tumetoka nyumbani sababu ya mashinda, na kama nyumbani hakungekuwa na shida hatungesafiri. But huwezi toka nyumbani ukuje kutafuta pesa tena ujitafutie mashida ati majini oh nini. Kwani wewe na jini mnajuana aje? Jini ni zao, mapaka na mapusi na nini zote ni zao. Mimi ni kazi, nifanye kazi nipate zangu. Kazi nikule vizuri, nilale, nipumzike, mwisho wa mwezi pesa. Mambo zingine hapana.
Amen.
Amen. Amen. Tap the screen, share the video, follow Favored. Favored, inaweza taka kuona sura yako by the way. You sound to be powerful. Kuna mtu amesema amefaint tayari vile umesema hivyo.
Huyu naye huyu naye anasema ati huyu anasema haki, mimi chakula imenishida kabisa, sina appetite na chakula iko mob.
Hata amefaint.
Appetite sasa itapotea aje kama unafanya kazi? Ufanye kazi ya Mwarabu kwanza, kama uko kwa stairs kupanda juu na chini, si utakufa mama? Ebu rarua chakula, tengeneza nyanya na kachumbari na kila kitu, waonyeshe we unakulanga sahani saba. Mimi huyu wangu nilimuonyesha nakula mara tatu kwa siku, na si tu chakula, ni chakula.
Okay.
Oi.
So kuna kitu ulimention hapo hivyo Claire Andrew ndio nilikuwa nataka upande hujatuma request. Nilikuwa nataka kuuliza Favored. We at least umekanyaga kanyaga nchi, nimesikia umetaja Qatar, umekanyaga Bahrain, alafu sijui unaambiwa ulale na umbwa na kuna watu nataka ndio at least kwa sababu nimeona uko courageous, nataka kuna watu wanasema Gulf hakuna umbwa, hakuna vitu kama hizo, ni content. Kuna mahali umesema tulilazimishwa kulala na umbwa, hapo ni wapi and how did it happen?
Hakuna content. Lebanon nilienda tu na nikafika, hata sikumaliza mwezi. Rafiki zangu ukionyesha Mwarabu vyenye utaka, huyo hakuwa Mwarabu, sijui alikuwa anaongea ni Kifrench ama ni nini. Hawa wanaongea mabonju ni akina nani? Sitaki kujua. Ni kufika kwa hiyo nyumba ilikuwa na mbwa.
Yeah.
Hiyo mbwa, kazi yenye niliajiriwa kwa hiyo nyumba ni mbwa. Hiyo mbwa kwanza nikaonyeshwa kuna dori inakaa mbwa ya mwanaume, kwanza uitrain ilale na hiyo. Alafu sasa nilale na mara hiyo hiyo tu na bagi zangu. Take me back to the office. Take me back to the office. Na nikajifanya chizi mtaani. Na hapo hapo akasema hata nirudisha ataita driver, akasita sita.
Mm.
Mimi nilijua nilicheza kama mimi, wewe lala na mimi silali. Nikufungua mlango na nikatokezea kwa barabara. Kwa barabara polisi. Uzuri mimi si mtu dadra, venye nilifika kwa ofisi nilitoka kama niko na location, namba ya simu ya huyo mama. So wale maaskari niliwaambia nataka munipeleke hapa, na nikawaelezea. Huyo mama mwenye ofisi alikuwa anajiita Jabul.
Mm.
Alinipata hapo kwa mlango yake mpaka ananiuliza kama mi ni mwenda wazimu. Nilimwambia sitaki kazi, mi ni wazimu. Airport.
Na hivyo kwani huyu mtu akikwambia tulale na hiyo umbwa anakwambia lala na hii umbwa direct kama ni science yani anakuconvince aje?
Ah, unaona ukifika, unaona kizungu si ninaelewa, mi nimesoma, mi si ati ni dadla.
Yeah.
Kufika kwa nyumba nilidhani nitaonyeshwa utaosha, hii ni room yako, hii hivi hivi hivi. But kufika nikaambiwa kazi yako ni mbwa.
Mm.
Kufika tu hivyo sikuambiwa kazi ni mbwa. Nilipata kuna mfanyikazi mwingine Msierra Leone. Huyo Msierra Leone akaniambia, wewe hapa kumeajiriwa wasichana kama 20, kazi yao ni kuchunga hii mbwa, wewe utawezana?
Mm.
Ujue usikubali, mapema ndio best. Ukielezewa ambia huyo mama hutaki kazi. So nilikuwa na crew, sikuenda nikajifanya ati oh nataka ama nifikirie huyo msichana hataki tukae na yeye.
Immediately venye huyo mama alikuja akaniambia, akaita hiyo mbwa, akanipeleka kwa room ya hiyo mbwa, akanionyesha hiyo doli. Ni kisanamu ya kimbwa kimewekelewa kwa meza. Si mnaelewa venye kimekaa tu ni kama chenye si, ni kama hao watu wanatumia madildo na nini, si mnaelewa? So akanielezea kazi yako ni hivi na hivi na hivi. After hii imezoea hivi ndio ikufahamu, utakuwa unaendelea hivi na hivi. Na hapo na hapo mama yo, take me back to the office.
Hukuenda kupumua.
Na nika ati kupumua. Unajua wasichana wengine wanabebanga mabagi ni kama wenye wamekuja road show huku. Mimi ni trouser, nilikuwa nimebeba trouser mbili na t-shirt mbili. Kwa hivyo bagi yangu ilikuwa ni ile ya pata potea. Kwa si nimewaambia nilikuwa Kemboy nini? Nilikuwa Kemboy Qatar. Kwa hivyo ni bagi yangu kwa mgongo na kumwambia nirudishe ofisi. Akasita sita, oh, utalala ugojee kesho. Na mimi nikauliza yule Msierra Leone, kuna macho huku, kuna macho, nyinyi mnaelewa chenye nasema? Akaniambia hakuna. Form ni gani? Ni kuteremka na kwa polisi, kwa barabara huwezi kosa polisi usiku. Hivyo ndivyo nilirudi na nikarudishwa Kenya.
Wow. So at least unaweza elezea tu watu yani at least uko na ile experience unaweza ambia tu mtu atulie, fanya hii, fanya hii, fanya hii. So at least Favored ametueleza, so kuna watu wa paka, lakini si, kama uko na hiyo experience ya paka useme hapa hivi nitaku add utuelezee. So ni kazi, kazi ni kazi. Kama na tena ndio nilikuwa naona kuna msichana mwingine pia nilikuwa nimeshare story akaniambia like mimi nilitoka hivi, kuna room nilikuwa nakatazwa kuingia kidogo, ninaona mtoto wa mamba, mtoto wa mamba ako kwa kiti, ndio nilikatazwa hiyo room. Sasa nifanye aje? Ndio nilimwambia yule ulikatazwa kuingia hiyo room, umeenda kuchungulia. Sasa wewe kaa hapo, kwa sababu hiyo umekaa hapo sana na hiyo mamba haijakuja penye huko, wewe ndio umeenda kuchungulia. That is why most of the time naambia watu, ukiambia usiende kwa room fulani, tulia pale penye unafaa kukua. Hizi vitu za curiosity itakumaliza bure.
Kabisa.
Utaanza kufikiria ufikirie mpaka usikie kichwa. Then unajua pia sisi ni sisi tunaharibiaga watu wengine na maudaku. Unasikia mtu fulani nyumba fulani alienda akapata maiti, nyumba fulani imeenda. Kwa nini we unasikiza hizo mavitu ndizo zimekuleta ufanye kazi? Kifo ni kifo, hata nyumbani watu wanapata vifo. Penye huko inaweza kupata, ukiwa nyumbani inaweza kupata. But kama umeambiwa hapa usiguze, kwa nini unataka kujua ni nini iko hapo yenye hutaki kuguza?
Nimeona mwingine anasema yeye kazi yake pia anafanya kazi na kulisha paka, sijui ni paka wangapi. Josette uko hapo? Kama nimeona mwenye anaitwa Josette, kama unataka kushare you can, nimekuinvite, unaweza kuja at least. Yani we are just trying to make this thing ya paka watu waanze kuielewa vizuri, maybe watu wajue kuna watu wanafanya kazi kama hizo, ndio wajue is part of the job.
Wacha nikifikisha followers mtaona huyo paka wangu namuita. Mimi sina kazi yake ya uchafu, bora nimemmalizia kazi na nyoni wangu muwaone.
Ona huyu
Hiyo si kitu inaweza nishtua.
huyu ana Adori anasema niliguswa matako na boss. Ukafanya nini wakati uliguswa? Adori, ulifanya nini sasa baadaye baada ya kuguswa?
Si unaona Redi anasema Lucky Mum, watu wa hawasikii wakiambiwa wasiingie room, sijui ni nini inawauma. Cause wako curious kujua ni nini iko hapo, nayo hiyo curiosity inakumaliza.
Paka, yes,
Mam Debra, mambo.
poa.
Sasa mimi niko hapa, niko Saudi pia.
Favored usishuke kwa sababu tunataka mpaka kamera yako ikifunguka utatuelezea zaidi. Kwamba kwa ongea.
Sishuki, sishuki, simu niko nayo, hata kama nafanya kazi niko
Eh, niko Saudi na kwenye niko
Ah.
nayo.
kwenye niko na kaumbwa lakini ni kasupu ni kazuri.
Si ufungue kamera pia usmile tuone vile unasifu hiyo umbwa yako. Kwamboka.
Sijui kama itafungua kamera.
Eh, fungua, itafungua.
Acha nione.
Luckman, nataka kuongelesha after huyo msichana.
Okay. Ita wenye mko okay, ongea.
Imekataa. Sasa ngoja ndio hiyo.
Eh.
Acha niwaonyeshe umbwa yangu yenye nasifu.
Kuna wale watu wako kwa guest mnasema niongeze, nitaongeza kwa sababu huko juu imejaa, nitawaongeza tu, msikuwe na wasiwasi, niko hapa mpaka one.
Sasa, sasa unaona ukikuja Saudi, mi si first time yangu kukuja.
Mm.
So ukikuja hapa just follow instructions zenye unapewa. Ukiambiwa usiguze hii usiguze. Kaumbwa kangu ndio yako, mnakaona?
Wapi hapo? Wewe hujafungua kamera
Sijafungua kamera.
bado.
Hujafungua hatuoni.
Sasa sijui kunafunguliwa na wapi.
Unaguza.
Ndio hiyo.
Lucky Mum sio oh,
Na kumbe kaumbo kako ni kazuri kweli.
Nika
na ni kasafi.
nani?
Kama kwa wazungu.
Nikasafi. Kako trained.
Alafu
Athena, Athena. Hi.
Alafu pia wewe hutaki tukuone.
Eh, nikazuri.
Pia wewe hutaki tukuone.
Ah, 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 mimi si mwoga.
Mimi tayari nimeanza kutenzi.
Hi.
Umbwa imewahi niuma, sasa mimi huwa naogopa.
Ah, mimi niliwahi shikwa na kanini, niliwahi shikwa na ka infection lakini nilitibiwa, niko sawa. So
Yeah.
Kenya nilikuwa nasema watu wenye wako Saudi, tafadhali, wewe ukiambiwa kitu ufanye ufanye tu. Hizi vitu hazinanga effect zozote. Kama ni kuguza, tumia gloves.
Mm.
Haya, kama ni hivyo, mimi nilikuwa na dogi mbili, moja ikakufa, nikabaki na moja. So hiyo moja ndio mimi na chill nayo hapa. Ni mzuri, si mbaya, ni kitu iko trend. Ukiambiwa fanya kitu inafanya, ukiambia iache inawacha. So ni vile tu utafollow instructions, hakuna big issue.
Oh. So kwa hivyo hiyo wakati ilikufa ni nini ilifanya ikakufa ama pia wewe uligonga?
Mm. Ah, ah, sikugonga siko mbaya hivyo. So tuliitoa, ilikuwa summer time,
Mm. Mm.
tukaitoa nje iende ndio nioshe hapo penye zinakaa. Si unaona ni kwa nyumba ndani.
Mm.
So nilikuwa naosha. Sasa vile madam wangu aliipeleka nje akaifunga vibaya, ilijinyonga yenyewe.
Oh.
Mm. But they got lucky.
So watu wafanye kazi.
Bwanake karibu amuue.
Mm.
Alikuwa anaipenda.
So kulikuwa tu na sababu yenye alikuwa anapendea hiyo dogi sana hivyo.
Ametutoa mbali, tunaitwanga German Shepherds, kitu kama hiyo tuliimportiwa kuja huku.
Oh. Na mtu anasema afadhali kulinda umbwa kushinda mtu.
Mm, alafu mimi nafanyia mi nafanyia wapale wa Lebanese kazi, sifanyii Waarabu wa Saudi.
Mm.
Mm.
Wanakupeleka aje?
Ah, wako sawa kabisa, wako sawa, sijaona shida yoyote.
Mm. Kuna mtu anauliza anaweza pata hiyo kazi ya kungoja umbwa.
Mm.
Kuna mtu anauliza hivyo.
Ya kungoja
Hivyo ndio ameandika. So ni hiyo kazi ya kuchunga umbwa hivyo ndio anamaanisha, but ina depend si unaenda kwa familia.
Hakuna, hawezi sema ati atakuja agoje kazi ya mbwa.
mwenye anafanya
Ina depend na familia yenye anaenda anapata, cause hakuna mwenye anajua familia yenye umeenda utapata mbwa, utapata nyoka, utapata paka. Hakuna mwenye anafahamu.
kabisa kabisa. Sasa kama mimi mama yao anachukia mbwa, lakini hawa watoto wake wanapenda mbwa. Mama yao hawezi karibia mbwa.
Mm.
Sasa watoto wao tu ndio wako na mbwa, na wengine hata wako na paka, na sioni shida. Mimi naonanga tu wako free nazo, yani ziko tu ziko trained, ziko sawa.
Ona vile Mpole anauliza aje na Saudia si ni Islam, mbona wanafuga umbwa? Kuna mtu anauliza hapo anaitwa Mpole.
Sini sini pet, unajua kuna mbwa pet, pet ile ya nyumba inanga shida.
Naye wacha nimjibu hiyo. Huyu amesema anaangalia wa Lebanese. Lebanese mmesikia nikiwaelezea Lebanon, hao watu wanafunga nini? Paka ni mbwa sana. But hapa Muislamu ni ngumu sana kufunga mbwa.
Mm. Na most of watu wenye wa Lebanon ni Christians wengi wao.
Ame,
Huyo au ni Wakristo ama ni Waislamu unafanyia Kwamboka?
ni Waislamu, Waislamu na wanafata dini sana,
Na wako comfortable na pets zao.
wako sawa.
Unaona? So at least nilitaka watu wenye wanachunga hao wanyama waambie watu ndio watu waweze like mama hongera kwa kazi nzuri ya kuelimisha wanadada wetu.
La- Lucky Mom, Lucky Mom,
Thank you, Maliki. Yes.
nilikuwa na kuambia aje,
Eh,
mi penye niko sahizi mi nachunga tu hizo paka, niko na paka mbili hapa
mm,
na bado ninachunga tu hizo paka, but hata sioni ubaya juu mi nilikuja kazi nimemaliza miezi 2
mm,
Hata sahii kama kamera yangu ingefunguka mngeona hizo paka hata zinakaa tu karibu na mimi, hazinanga ubaya wowote.
Unaandamana. Watu wa follow hao watu watufundishe.
Tunaandamana nao.
Follow hao watu ndio watatusaidia. At least we are learning from our sister wale wenye wamejitolea. Unajua nilisema at least I give people a platform.
Tu,
Ndio tukipata hii information yenye inakaa kama inataka kurise, watu wanakuja wanajiongea so that watu wasiwe wana misinterpret what is written in the comment section. So you can follow me.
niko na paka.
Yeah.
Niko na paka mbili, niko na paka mbili but hizo paka hata wakati niliingia niliuliza huyo mama aje na mi naonanga nyinyi hawampendangi kufunga mapaka, akaniambia mimi ninapenda paka but tena, lakini hizo paka hazipatangi watoto uzuri wao.
Mm. Mm.
Mimi kitu chenye nafanyanga hao paka ni kuwalisha na kutoa hizo nini uchafu wao wameweka, siko trained.
Mm.
Mi naamka asubuhi natoa hiyo uchafu.
Pia na wewe
Hmm?
Pia na wewe zako unaziweka zilale kama ya favored. Ya favored yako anaiambia saa ya kulala.
Hapana, mimi siguzangi hizo paka, unajua sometimes, lakini wakati yenye nimelala tu kwa kitanda yangu inakujanga. Sasa kama saa hii, kama hii kamera yangu ingefunguka, mngeona penye imelala, inakuja tu inalala kando yangu, hainanga shida na hainanga ubaya.
Mm.
Sasa mimi kitu yani mimi kitu kenye tu tuseme kwa hii nyumba kitu kenye kimekuwa mimi naona tu ni shida kwangu sasa
So mm.
ni nyumba yenye niko ninakaa na mama ambaye hana mwanaume but sasa mimi nimeshindwa penye nilikuwa kitambo, huyo mama hakukuwa na yani uji anafaanga tu hii suruali na hii nini na vest anatembeanga tu kwa nyumba nayo. Sasa hiyo ndio tu inanistuanga, he, na huyo mama mbona unamuona tu uji wake. Sasa hiyo tu ndio imenisinya kwa hii nyumba tu.
Kwani suruali anavaa inakaa aje? Hizi suruali za kawaida za wamama ama ni boxer ya wanaume ama ni baika?
Hapana, suruali hizo suruali zao za wamama hizi zenye tunafanga kutonga ndani, anatembea tu nayo na bro. Sasa mi nashindwa na huyu mama, akili yake inafanya kazi kweli? Na unajua wengi hawatakangi uone mwili yao.
Kuna watu wanasema ufungue kamera yako imefika 1000, mbona ufungui kamera?
Sijui kama wacha nione kama itafunguka.
Hebu finya tu hapo mahali unaona kamera hapo hivyo, like ni kushika video. Kuna mtu anauliza kama huyo
Sijui mbona imekata. Imefunguka?
Bado yeah, imefunguka.
Eh. Mm.
So huyo unasema huyo Waiguru wako anazurura akiwa uchi.
Eh, hiyo tu ndio inanisinya. Patiana ubaya, sijamuona na ubaya wowote, but hiyo tu ndio sasa. Yaani kwangu sasa mimi naona inakuanga tu kama mtetemeko. Unajua watu hawatakangi mtu awaone.
Yeah. Na sasa kwani si umesema umekaa miezi 2?
Lakini Nimemaliza miezi 2 naelekea ya tatu.
Si anataka kukuleta karibu uanze kuzoea hiyo mwili yenye utachokora.
Jesus Christ, my God, help me. Eh, Mungu wangu.
Sasa tunasema hizi, unajua tunasema ile kitu yenye what you expect, eh? Yaani tunajaribu kuku prepare psychologically like anything can happen. Na umeshtuka tu umesikia, lakini ile mtakuwa wawili, unajua sasa utakuwa hiyo mshtuko itakuwa imeishaisha. Maybe sasa ukue tu prepared psychologically, lakini si ati unaanza kushtuka hakuna watoto
Ako na watoto wawili wasichana peke yake.
wakubwa.
E, mkubwa ako na 23 years na mdogo ako na 20 years.
Mm.
Mm.
Lakini hiyo isikushtue sana, anaweza kuwa na nini zake. Unaona watu wanasema ukweli kabisa, hebu simama hapo mbele. Unasema so unajua, acha nikwambie nani Vinli.
Mm.
Au wamama, unajua mtu anaweza kuwa na hata ukienda tuseme tu wale watu wenye wameendaenda madate, ukienda date mtu huwezi kufika kwa nyumba hivi na mtu aanze kukutoa manguo. Hawezi kukutoa manguo, lazima akuonyeshe dalili kama unaelekea kweli kitandani ama unaenda kukaa kwa kiti.
Ui, Lucky Mum gaki. Acha kuniambia hivyo, mimi naogopa jamani.
Sasa ah, lakini hadi Unajua the good thing Vini, the good thing ni ile tu tunaongea at least sasa sio kitu inafaa kukuogopesha.
Asiogope, asiogope au
Ukiona hii kitu imeenda hivi, at least you have a place to run to.
Si unamuona huyo paka wangu?
Sasa mimi
Si mnamuona ndio huyo?
Ako wapi? Ah. So maybe
wangu
Na ni kasupu.
anakaanga uchi hivi,
anataka
Yeah?
anakaa uchi. Baba mwenye nyumba anakaa uchi, yani makusudi. So wewe usiogope dada.
Lakini unajua anashindanga usi akaangi hapa.
Na mimi pia na miezi 2 hivyo hivyo, macho iko hapo kwa
Ah,
Akaangi hapa.
kuona.
Akaangi hapa.
ah.
Mm.
Sasa saa hii wasichana wake wamelala, mnajuanga saa yenye wanaamkanga, wao wanaamkanga kitu kama saa 11, saa 12 ya jioni.
Hmm.
Alafu wanatoka. Sasa mama yake tu ndiye anakuja kutoka ofisini. Akikuja tu hivi anaanza hizo manguo zake anatoa, anaweka hapo chini, anakuambia toa hizi manguo, alafu anapaki uji, anakaa tu kwa kiti, analala, anakuambia nifunike, alafu namletea hizo vitambaa unamfunika. Sasa hiyo kitu inanisindanga, inanisinya hadi nasikia
Unaona dalili ya mvua, dalili ya mvua ni mawingu. Unaona dalili ya mvua anataka lakini wacha nikwambie Vini, wewe sio kasichana kadogo vile ninakuona hivyo, si ati uko kasichana kadogo ati sasa mtu atakutekea advantage.
hapana,
Hakuna mtu atakutekea advantage.
hapana.
Anataka kukupima, ama huyu mama vile ni mkubwa hivi, ni mjaribu anifunike ikiwa uchi, nione vile kutaenda.
Lakma, wacha nikupee story. Mimi niko mgeni huku, nimekaa miezi miezi 2.
Eh, wewe ufungue kamera, fungua kamera ukitupea story. Lovi, fungua kamera utupee story.
Okay.
Sasa Vini, usitoke hapo kwa sababu watu wako na mawaidha na usome comment section. Lovi, umeenda wapi?
Wewe fanya kazi.
Sinafungua kamera ifunguki.
Sikia vile Susan ananiambia Eva, ananijua huyo Susan.
Mm,
Ameniambia Eva, Mwarabu kuwa uji, hizo ni starehe zake.
mm, mm.
Usikuwe na wasiwasi, wewe fanya kazi.
Eh.
Hai, saseni,
Mbona ifunguki kamera yangu?
Wewe kama ifunguke, endelea kutupea story, wacha kuwa na wasiwasi, peana story.
saseni, mko aje? Mko aje?
Uko poa.
Sasa mimi niko mgeni, niko na miezi 3 huko Omani.
Ngoja Lovi aongee.
Nyumba ya kwanza ilinikataa,
Yeah.
waliniambia nina matako kubwa, nitachukua bwana. Nikakaa wiki 3, nikarudishwa ofisi, nikapata nyumba nyingine, nashukuru, na miezi 2.
Eh. Mm, mm,
Baba akakuwa ananipima akili siku ya kwanza,
mm,
mwingine akakuja akanishika mkono, aliona tu macho yenye nilimtolea, akaniambia we, nilimwambia niko na bwana, mimi sishikwi hapa.
mm,
Sasa huyu mzee alikuwa ananipima akili,
Ni mbaya.
mm,
akanishika vile alinishika, mimi nikashika hiyo mkono yake, nikamwambia mimi hapa nimekuja kazi, sawa.
mm,
Akaniambia wewe, najua umestuka, nilikuwa najaribu kuona akili yako venye iko, mimi siwezi kufanyia hivi.
mm,
Akaanza kurudi chini.
mm.
Haya, sasa kama na miezi 2 hapa, nilikuwa nataka kuuliza swali na miezi 2 hapa, watu wa ofisi mwenye nyumba ananiambia nini yangu iko kwa ofisi,
Mm, mm,
Don't.
passport yangu.
mm.
Sasa hapo ndio sielewi kama nitarudishiwa wapewe mbaba ama itakaa kwa ofisi.
Kuna watu wanasema ati hebu geuka tuone matako. Kwa hivyo matako ni kubwa kama ya Lucky Mum. Watu wanakuwa na maneno comment section.
Jesus Christ.
Lovi, Lovi.
Sasa we imagine miezi mwenye amekutoa Kenya umekuja huku una wiki 3 usharudishwa kwa ofisi na hujaambiwa any reason. Mimi nilifanya kujua na taksi,
Ah,
watu wa ofisi walifanya kunikujia mpaka nikauliza shida iko wapi.
ah,
Niliambiwanga mbele mbele.
Maybe ulikuwa okay.
ah.
Hebu nimjibu hiyo mama. Habari zenu?
Eh, brown girl. Mzuri.
Saseni,
Poa.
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 ngoja nikwambie, unaona ukienda kwa Mwarabu usimtingizie matako akikuita ama ukienda just prepare.
Brown girl, fungua kamera. Watu wanaendelea kusema watu wafungue. Fungua kamera tuone kama wewe ni brown girl.
Mi ni mwenyeji, wacha ni
Tufungulie kamera. Watu wanasema wanataka kuona kama wewe ni brown girl. Lakini Watu wa comment section si mnanifurahishanga.
Aki watu wa comment, acheni hizo. Mi si brown.
Hebu tu mujibu, mujibu.
Okay, nakwambia aje, unaona ukiitwa na Mwarabu usimtingizie matako mmoja.
Mm.
Kila mahali, hata Kenya, hata wapi, ukienda kazi kwa Warabu, usitingize matako mahali. Usiitwe na Mwarabu unamuonyesha ati ama unaona yeye anaona kama yeye hana matako hiyo, na wewe anakuona uko nayo.
Mm.
Ataona kama hivyo ndivyo utatingiza bwanake akikuita uchukue kitu pale nje. Si unajua wanakujaga wanatuambia tuende tuchukue vitu pale hivyo kwa mlango.
Mm.
So uende tu, alafu unatafuta kitu ndefu. Usiwaonyeshe ati wewe umejiweza. Anyway, sometimes tunafaanga tunakuja tunarudi chini kidogo. Nimekaa for 5 years Saudi.
Mm. Eh.
So na niko na hiyo matako, but ile ukiitwa enda tu na ile. We jifanye umekuja kutafuta do. Kuja kudusia Mwarabu matako, kutingizia Mwarabu matako ama pite.
Sasa
Niwaambie kama nawadanganya.
Brown alikuwa ni matako kama ina dance utafanya aje? Unashikanisha ukienda kwake ama?
No, kuna venye naendanga tafadhali. Nimeona watu wengi.
Dada, wacha niulize swali basi.
Suzi, wacha nikwambie, unaona Warabuni?
Eh,
Warabuni unaona ile style unaendaga nayo ukienda Kenya, unabadilika, unaibadilisha. Let me tell you the truth.
ako na point. You have a point.
Nakuja na kamera, kwani mnaona kama ni chizi?
Sasa mimi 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 ni- ningemuuliza swali.
Oja anakuja, amesema anakuja. Kwa sababu huyu ako na point. But then she has ako na point kubwa sana.
Aulize.
Uliza.
Unajua kuna mtu kila mtu ana maumbile yake na vile mtu anatembea, walking style yako.
Yeah, eh.
Sasa hapo iko shida ama au can you change your walking style?
No, kuna ile kutembea, kuna ile unabadilisha. Kama mimi venye nilikuwa natembea Kenya, si hivyo unaniona sahi. I will change. Tabadilisha.
Hebu te- Hebu tembea
Si ati ukiitwa na Mwarabu. Ukiitwa na Mwarabu ati naenda.
Eh,
No. Badilika.
rudisha ndani.
Change.
Rudisha ndani ukienda kwa Mwarabu sasa.
Sawa.
Tembea kwenda kwa Mwarabu sasa.
Sasa ukienda kwa Mwarabu, enda kwa Mwarabu. Enda kwa Mwarabu nini?
Aki tuwe pole pole.
Usitingize.
Unarudisha ndani.
Nyinyi mnakuja saa hii, wenye wanakuja saa hii mama wako na hiyo kiburi sana.
Yes.
This small kid wanakuja na ndio naona wanapitia mashida hivi. Tulikuja huku 2012.
True.
Ile time ilikuwa na mauaji. If you can remember that.
Mm.
Nawaambia hivi kwa kamera. 2012 ile mtu ulikuwa unasikia mtu ameuliwa. Juu ya nini? Unaonyesha kama unaonyesha huyu mwanaume kama unamtaka. Kuwa stone face. Mi nimekaa kwa hii nyumba niko na 7 years kwa hii nyumba hii ya Mwarabu hii. Na kuna wanaume sita. Hakuna dem. Hakuna dem kwa hii nyumba. Wanaume wote.
Mm.
Na hakuna tunaheshimiana. Juu ya nini? Mi simuonyeshi na mwanaume ni kitu mbaya.
Lakini wacha nikuulize dada yangu, wacha nikwambie dada yangu, mambo ya kusema ati umuonyeshi, kufanya ukweli, mwanaume ni mwanaume, si lazima umuonyeshe ndiye akutake.
Yeah, niko 7 years.
Wacha nikwambie dada yangu.
Yeah, nawaambia ukweli, surely. Mumekuja na kiburi ingine ati hata Mwarabu akikwambia sijui mnafanya aje. We, hiyo kiburi mtaacha, imagine Kenya unaachia kwenyu.
Unamshekishia unamshekishia unashekishia. Ni kweli unashekishia Mwarabu mpaka anafika.
Ati ati mpaka matiti mnataka mfunge ifike huku. Mwarabu aone. Si wacha ianguke.
Iende saa iteremuke kwenda saa 11 huko itoke saa 6.
Eh, si venye tunafunganga tukifunga hivi unaenda out. Unataka naye Mwarabu wake anakuja na itabidi mpaka atoe nguo aende uchi. Anakuhitaji na wewe unamhitaji. So lazima ukue tukul kabisa.
Okay.
Lakini ona dada yangu, Brownie, wacha nikwambie, kama ulikuja Saudia kufanya kazi, ndugu yangu, dada yangu, fanya kazi.
Kama ulikuja Saudia kufanya kazi, fanya kazi, lakini kama ulikuja Saudia kutafuta wanaume wa watu, wewe tutakupeleka nyumbani ukiwa maiti. Hiyo tu ndio naambianga wasichana wengine.
Sasa ninataka kukuulizia swali wewe, Vinli wewe.
Tulikuja huku 20, unaona 2012
Vinli, nataka nikuulizie swali kwa Brown Girl.
Yeah.
Wewe ndio umesema Waiguru wako anakuambia umfunika akiwa uchi kwa kiti. Nataka you advise our sister huyu Vinli hapa kidogo tu, kwa sababu ni kama kidogo
akiwa uchi
advice huyu mwanadada anaitwa Vinli hapo juu.
aje, hata ufai kwenda kumuona wewe unakaa kitchen. Wewe mambo yako iko kitchen na iko kwa nini? Huyo anataka huyo anakutaka.
Huyo madamu wake, huyo madamu wake, huyo madamu wake.
Na ndio nimekuambia usimame nikuone matako, nione matako yako na nyuma.
Ndio hivyo.
Nikuone nyuma uko aje.
Simama uonekana nyuma.
Anania ati ananiambia
Anakuongelesha wewe kwa sababu wewe tunakuonea 18, mambo yako haitakuwa mzuri sana.
Wewe aweke sura ngumu. Sura sometimes kwa comment wanaongeanga ukweli. Kuwa stone face.
Usikubali mtu akupeleka hiyo extent yenye unaenda kumfunika akiwa uchi kwa kiti. Kuna vitu zingine utaanza kukataa. Ndio aanze kuona ah.
Huku huyo si mtoto. That's not a kid.
unaona Lucky Mum, uzuri wa hii nyumba, uzuri mimi pasipoti yangu niko nayo kwa mkono, hajai iweka.
Hapana, passport unaweza kuwa uko nao kwa mkono, lakini ile time ya kutoka hapo anafaa kukupea exit. Ndio maana ninakuambia hivi, kuna ka red flag kwa hiyo nyumba mahali unakaa, kuna ka red flag, you need to be very careful. Like usimwonyeshe uko comfortable, unaweza enda kumfunika pale. Ati
Hafai kufunika mtu yule. Eh, mimi naweza kuwa mwendazimu.
hapo ni ka red flag.
Ah, ah, ah.
Unaona?
Lakini mi naomba tu Mungu na mi najua tu Mungu ataniwezesha na nitatoka hapa nikiwa salama. Hawezi nifanyia chochote kwa imani. Mungu ambaye anaomba hivi usiku na mchana, siwezi.
Lakini vitu zingine dada, vitu zingine tunasema Mungu, lakini vitu zingine pia ni mindset. Sawa?
Mhm.
Akili yako ndio inafaa ifanye kazi. Saa zingine tunaachia Mungu, Mungu
Wamekuja ngoja.
Hata Mungu husaidia watu wenye wanajisaidia sister.
anakusaidianga pale penye. Ai,
Yes.
Yeah,
kabisa.
Hamjambo wote.
salama. Straight kufungua kamera ukuja hapa. Nataka wewe tutakuadvise leo vini mpaka uingie kwa laini. Usifikirie hiyo mambo ni kawaida. Hiyo mambo sio kawaida.
Huh?
Mpaka tukuweka laini leo. Lazima tukuweke laini lakini utapenda juu at least utakuwa umejua kitu fulani. At least utakuwa umelearn something. Unajua hiyo ni ile unaweza ile unawekea kuku mahindi kidogo kidogo, kuja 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 kuja, alafu ajue kama anakuja kuchinjwa. Sio kuna zingine ni traps.
Eh, vitu zingine ni mindset. Akili yako ndio ifanye kazi.
Mm. Thread.
Nilikuwa tu nataka kuambia huyo dada mwenye anasema sijui madamu wake anatembea uji, sijui anafanya nini. Hata hiyo dadangu haikuhusu. Wachana naye atembee uchi, afanye chenye anafanya. Lakini mambo ya kufunika funikana hiyo naye utakataa. Niko na best friend wangu amekuwa lesbian na ni mama ya watoto kama mimi.
Yes.
Nimemwambia tafika nyumbani tunaambia nini wale vijana yetu.
Jesus Christ.
Mimi siret nakuja kukutembelea, nakuja kukuguzaguza. Hiyo ni nini?
Mhm.
Sasa wanawake wengi huku wameoleka na wakadivorce. Najua walikuwa wamezoea kulala na wanaume wao, wakirudi manyumbani kwao, alafu unajua baba Mwarabu, baba zao hawaruhusu wakae na wao kwa boma, wanataka wapewe nyumba yao kando ile free. Na akiletewa mfanyakazi anataka ashinda analala na wewe. Chunga dada yangu, usikubali.
Yes.
Mi naambianga mtu kama uko na nyege mingi Saudi, kunywa maji mengi.
Maji baridi ama moto.
Kunywa maji kabisa, ukimbie kimbie kwa choo. Wengi tumekaa hapa Saudi na hatutingiki. Hiyo kitu imekwama, hakuna hata.
Nyongo.
Dunia haitaki mchezo. Unaona vile vile.
Kuna mwingine hapa ananiambia mi nikiona akiwa uji mi nakimbia nikipiga nduru. Wai!
Hapana, weka sura ya kazi. Tunataka watu waweke sura ya kazi. Unaweka sura ya kazi, anaona ai, kwani nilimfanyia nini huyu tena? Acha kuogopa, unaweka sura ya kazi.
Unaona Lucky Mum? Unaona Lucky Mum, sasa mimi vile kwa kuangalia kwangu mimi namuona napima huyo mama. Unajua mimi si mtoto. Haki yenyewe mimi saa hii kichwa yangu Nitamuangalia na nitampima. Nikiona akianza kuleta ujinga na hata niweza kwa nguvu ni mdogo, hata niweza nitamshika kama kitu kingine ama nimuue niende jela.
Usipishane na yeye, utapelekwa jela.
Hey,
Usibishane na
Hata kama ni mdogo,
lakini aniambie mambo ya mimi nimekuja
nyenyekea dada, umekuja kazi.
hata kama ni
Umefika
kazi mimi hapa,
mdogo.
huku umekuja kazi.
sijakuja mambo ya wanaume.
Eh,
Kuna huyu mwingine anasema hivi ati Waititu wangu huwa anatushikashika nyashi.
Nimekuja kazi, nimekuja kutafutia watoto wangu.
Kwani hiyo Waititu hana bibi anashika nyashi nyinyi watu? What is happening?
Ambia mtu uko na mzee hata kama una mzee. Wewe matako yako ni ibaki kuwa yako.
So hiyo ni Vini, tulikuwa tunakuelekeza tu kwa sababu unakurushia ka trap kidogo kidogo, but sasa unamsoma psychology. Pia yeye aanza kusema ai, kwani huyu alikuwa ananifunika, mbona siku hizi ni kama yuko willing kunifunika?
Na imagine ana mwanaume ali ye uwanga ananiambianga maneno yake, hata wakati anaendanga kwa mwanaume uwanga ananiambia ni kama tu yani, mi naona tu kama akili yake ni ndogo kiasi juu ananiambia hata wasichana wake wakitoka wakati wanaenda wananiambianga hai, tunaenda. Huyo mwanamke akiamka asubuhi lazima anisalimie hi morning, lakini mimi siitikangi akinisalimia. Hapana, juu nimeamka. Unajua kuna sometimes mtu unaamkanga na akili yako, kwa akili yako vitu, kuna vitu zenye umefikiria. Sasa yeye anaamka tu anaanza kusalimia hi, na mimi namwangalia tu hivi simjibu, naendelea na kazi yangu juu mimi nilikuja na kazi, si kukuja kusalimiana.
Lakini hapo ni kwa mtego anakuweka hiyo mambo ya kumfunika, wacha. Hakuna kitu itakufanyikia. Wacha muwakataze. Like una assume like hujasikia ati amekuita umfunike, una assume. Aanze kushangaa kwani mbona huyu analenga na ni kitu tumekuwa tukifanya. Mbona amekuwa akinifunika? Unaona hivyo sisi ndio tunawachokoza.
Lakini kufunika
The more you feed ego yake, ukifeed hiyo ego yake anaona kama
kufunika kufunika penye nilikuwa namfunika, kuna penye analalanga hapa kwa sitting room ana watch hiyo TV, ndio hapo penye akikuja anakaa hapo, si kwa room yake. Ah ah.
Mahali popote pale hufai kufunika mtu ajifunike.
Kwa rumu yake, hata kama hapo kwa kiti usimfunike. Why?
Kwani akiwa hospitali si anafunika wagonjwa?
Tali ya mama tali.
Ni daktari.
Mm.
Daktari kama ako huko si anafunika wagonjwa, mbona asijifunika akifika nyumbani?
Enyewe.
Bana, ukweli, tuseme ukweli. Unajua yani ni kamtego, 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 kamtego and you need to be careful.
Sasa
Hiyo ni siri tunakuibia tu hivi because itakusaidia one day.
Kabisa.
Yeah. So guys, nataka kuambia kuwa nikitoka hapa hivi naenda kumaliza hii show by the way, na imekuwa poa. You can join in the evening saa 9 hapo. Ninataka kuenda Facebook, kuna mtu natafutia msaada, so I'm going there live kwa Facebook yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, mnaweza nifuata pale, tujaribu kutafutia mwenzetu anahitaji msaada. At least apart from kuja hapa, hii platform ni ya kupiga story. Ukiwa na question unauliza, ukitaka kujua, yani at least you share your experience. Unaona, ukishare vitu kama hizi inakusaidia, una learn vitu mingi sana kushinda kujinyamazia like oh, mimi I'm doing the right thing. Maybe huwezi jua, kuna watu wamepitia, kuna watu wako na experience, kuna watu wanafunguka roho, at least wanatia wengine nguvu. Hii ndio platform. Huyu anasema ako na swali. Mwenye ako na swali saa hizi sioni kama tutaendelea because I'm heading to Facebook. Ukitaka kujoin kwa Facebook page yetu, ninaingia live saa hizi. Tunatafutia msichana msaada mwenye amefungiwa kwa nyumba 7 months hajalipwa na ni kama wanamtesa mpaka amechange rangi. Huyo msichana mliona anamtafutia, anaitwa Ruth Nanjala. Tuone kama tunaweza msaidia. Na nina request tu, ukiingia kwa live yangu nikipeana namba, jaribu kupiga hata moja. Jaribu kupigia boss, jaribu kupigia hata agent, at least tu push push ndio tukue na ile familia yenye iko strong. At least hata mtu useme hata kama kazi ni mingi, I'm comfortable. Nilikuwa na hii shida, ukikuja kwa show unakuja kama uko sawa, at least pia shida ulikuwa nayo inakuwa solved. Unaona? Unajiita nani FB?
Amen.
Naitwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Kila mahali The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Kuna watu wako na fake pages wanaita Lucky Mum Debra Nyanchoka. Yangu unaanza na The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hapo ndio utanipata. So ninaenda Facebook saa hizi, you can join tuweze kusaidia mwanadada wetu.
Juu ningefanya hapa TikTok, lakini TikTok saa zingine hawapendi ukiweka numbers. Unaona? Hawapendi ukiweka numbers za watu on Facebook. Winnie, thank you for the rose. Hawapendi ukiweka TikTok, so wanaweza tuharibia account, na hii account inasaidia watu wengi. So hii ni platform ya kupatia watu chance. You share your experience. At least we are learning. Si unaona Vinli saizi utakuwa umelearn kitu moja. At least umeanza, no, hata kama umeogopa lakini itakufanya ukuwe strong.
Yeah.
Unaona? So we are learning together. Tukutane pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Watu mbona amgift mama yetu? Hawataki kunigift, lakini so long as we learn together. That is what makes me happy. Hawajawahi ni gift na sinanga haraka nayo sana, lakini mtu anapenda na ni gift. I have seen people gifting me, but I appreciate all the same. So tukutane pale Facebook, tusaidie Ruth, tuone kama atasaidika. So guys, thank you so much. For those who have gifted me like Winnie, mubarikiwe sana. Tutaonana, nitakuja kwa show ingine ya saa 9 mpaka saa 11. That is what we have said. Siwezi fanya show usiku, mimi huwa nachoka, mchana nakuanga busy. So tukutane.
Sawa.
Yeah. Daughter of the Soil, wewe nilikuona jana. Daughter of the Soil alipanda juu lakini hakuongea jana. Unaenda wapi sasa? Ninaenda Facebook. I'm just trying to get help for our sister. Ndio nawaita pale mkuje tushirikiane. Like mom, nitajoin kesho God willing, nikifikisha followers nitawaonyesha and thanks. Favored amesema hivyo. Aki mfollow Favored sister atuletee huyo paka yake mwenye alibaki mmoja. At least we are learning. Na hii topic inaona ni kama itafungua watu macho. So wale wenye wanaogopa wakifanya kazi, vitu zenye mnaona kwa hiyo nyumba zenye zinawashangaza, concentrate on what took you there. Zingine kama haikudhuru, kama hiyo kitu haikudhuru na si yako haikuhusu, wachana nayo, fanya ile kazi imekupeleka pale. So thank you so much. See you in the next show kuanzia saa 9 hapo mpaka saa 11, lakini kwa saa hizi tuelekee sisi wote Facebook tuone kama tutasaidia sister yetu. Thank you.
Thank you. Bye.
Bye.